Fullshangwe TV, habari zaidi.
Jumuiya ya Wazazi Chama cha Mapinduzi CCM wilaya Ilala imetangaza kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria watu wote watakaohusika kuwafanyia watoto ukatili wa kijinsia na kuwaingiza katika matatizo. Hatua hiyo imekuja baada ya leo kamati ya utekelezaji Jumuiya ya Wazazi Chama cha CCM wilaya Ilala kufanya ziara katika shule ya msingi Mnazi Mmoja jiji la Dar es Salaam. Akizungumza kwa niaba ya mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi Chama cha CCM wilaya Ilala Mohamed Msofe, katibu wa jumuiya hiyo Mtiti Jilabi amesema kuwa atahakikisha watu hao wanakamatwa mara moja na kufikishwa katika vyombo vya sheria.
Kwa majina naitwa Mtiti Mbasa Jirabi, katibu wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Ilala. Kipekee kwanza nipende kumshukuru mwenyekiti wa Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Ilala, Comrade Mohamed Msofe, kwa kazi kubwa anayoifanya ndani ya wilaya ya Ilala bila hata yeye kuwepo, lakini maelekezo yake tu yanatosha kwamba tupo naye pamoja na tunafanya kazi pamoja, lakini pia tunafanya kazi vizuri na kamati ya utekelezaji ya Jumuiya ya Wazazi wilaya ya Ilala. Kwanza leo ni ziara yetu katika kata ya 7 jimbo la Ilala. Ziara hii imelenga maudhui ya kukutana na shule za msingi pamoja na shule za sekondari, lakini kubwa kukutana na kamati za shule. Sasa leo tumekutana na kamati ya shule ya msingi ya Mnazi Mmoja, jirani kabisa mkabala na makao makuu ya ofisi ndogo ya CCM Lumumba. Leo hii nimetoa maelekezo, nimewasiliana na mwenyekiti wangu, lakini tumetoa maelekezo kwa janga hili ambalo limekuja kwa taifa letu. Tumetoa maelekezo kwa makatibu wa matawi, makatibu wa kata wakae na kamati zao za utekelezaji pamoja na mabaraza yao, lakini wakae na wanachama wa jumuiya ya wazazi katika maeneo yao kuanzia kwenye matawi pamoja na kwenye makata, ili wawape elimu namna ya kuweza kwenda kukaa pamoja na wadau au wazazi kuhakikisha janga hili la watoto wetu kubakwa linakwisha na linatokomezwa. Sasa tumetoa maelekezo hayo kwamba tutakapomuona mtu wa aina yoyote anawagiribu akili watoto, anahakikisha watoto wanaingia kwenye majanga ambayo yasiyostahili, kama maelekezo ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi tuko tayari kumshughulikia mara moja kwa kufata vyombo vya sheria kuhakikisha hawa watu wanakamatwa mara moja na hatimaye vyombo vya sheria vinashika mkondo wake. Lakini kubwa nisisitize na niwaombe viongozi wa kiserikali 100% waliangalie ili jambo la ubakaji wa watoto na ukatili wa kijinsia kwa macho mawili, kwa sababu taifa tunapoelekea sasa tunaelekea sio pazuri, kwa sababu watoto wengi wanaonekana wanazulula ovyo bila utaratibu wa aina yoyote. Sasa hawa watoto nao wachukuliwe hatua na ustawi wa jamii ifanye kazi yake, kwa sababu hili nalo linaweza kusababisha watoto kupata kubakwa kwa sababu ya matamanio ya mambo mbalimbali, chipsi na vitu mbalimbali ambavyo vinatamanisha. Hali ikiwa na maana kwamba Mheshimiwa DC anaingia kwenye vikao vya kamati ya siasa vya wilaya, lakini pia wapo waheshimiwa wabunge ambao wanaingia kwenye vikao vya kamati ya siasa na halmashauri kuu. Haya mambo yote yatatekelezwa kwa mujibu wa utaratibu na sheria. Mradi ni kufata sheria za nchi. Wito wangu kwa wenyeviti wa serikali za mitaa ni kushikamana pamoja na ngazi ya kata kwenye serikali kuhakikisha jambo hili linakwisha. Lakini pia wito wangu, wenyeviti wa serikali ya mtaa wana vikao vyao vile vya wananchi. Vikao vinafanyika labda mara moja kwa mwaka au mara mbili kwa mwaka. Sasa hivi waite vikao mfululizo kuhakikisha wanatoa elimu kwa jamii, wanatoa elimu kwa wazazi, wanatoa elimu kwa maafisa tarafa, kwa maafisa kata, wanatoa elimu kwa watendaji wao, ili mambo haya yaweze kwenda. La sivyo tutabaki na taifa ambalo linakwenda tofauti na maadili ya taifa. Kwa hiyo cha msingi kikubwa tunataka taifa liende kwa maadili ya taifa.
Kama tulivyolikuta na vizazi vinavyokuja na vyenyewe vikute hivyo.
Mama mzazi ana haki ya kukuogesha na kukuangalia wewe ni mtoto wake. Yeye ndiyo mlinzi wa wewe. Mmenielewa? Ndio. Mtu mwingine asikuguse. Mmenielewa watoto wazuri? Ndio. Akitaka kugusa mwambie don't touch. Hapa ni pa kwangu. Umeelewa? Ndio. Sehemu nyingine ni sehemu za siri. Mmesikia? Ndio. Mnazijua sehemu za siri eh? Ndio. Pia hizo usikubali kuguswa. Don't touch, hapa ni pa kwangu. Tunaelewana? Ndio. Huko mmesikia watu wazuri? Ndio. Mama tu ndio mruhusu akuogeshe, lakini mwingine usikubali. Mmenielewa? Ndio. Lakini kwingine ni hapa. Mmeniona? Huko mmeniona? Ndio. Pia hapa hapaguswi na mtu mwingine yeyote zaidi ya mama tu. Mmenielewa? Ndio. Hapa don't touch. Hapa kwangu tumeelewana eh? Kwa hiyo msikubali. Mkiguswa huko mtakwenda kuharibikiwa maisha yenu baadaye. Hamtakuja kuwa walimu. Nyinyi hamtaki kuwa walimu? Hamtaki kuwa marais nyinyi? Sasa kama mnataka msiguswe hizo sehemu ili baadaye maisha yenu yakawe mazuri.
Vijana, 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 vijana tayari. Vijana, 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 vijana tayari. Kulitumikia taifa, taifa, taifa. Kulijenga upya taifa, taifa Tanzania. Vijana, vijana, vijana tayari. Vijana, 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 vijana tayari. Kulitumikia taifa, taifa, taifa. Kulitumikia taifa, taifa. Vijana, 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 vijana tayari.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.